Bwana, mechi imetamatika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kusupport ama kutazama mchezo huu, tunataka kujua anazungumziaje, lakini habari ya leo bwana ni mlete mzungu. Mambo vipi?
Poa, mambo?
Poa.
Niko poa.
Bwana, kwanza matokeo umeyapokeaje haya?
Nimepokea vizuri tu. Mimi pia nimeshinda. Kila mtu ashinde mechi zake.
Sawa, lakini umemuona mzungu?
Wa kawaida sana. Wa kawaida sana.
Maana kila unapopita ni mzungu mzungu.
Wa kawaida sana sana. Ilikuwa bahati mbaya tu, for mistake imetokea na nini ndio hivyo ameshinda, lakini wa kawaida sana.
Okay, ukitazama kikosi cha Simba katika mchezo huu wa leo, unadhani lolote linaweza likatokea msimu huu, kwa sababu ni mechi ya pili mfululizo wanashinda? Kumbuka msimu uliopita walipoteza pia dhidi ya Kagera.
Hata sisi pia tunashinda mechi zetu.
Sawa.
Na mzungu anaonekana kama anakuja kumfunika Mayele hivi.
Hawezi, hawezi.
Kwa nini?
Mayele ataendelea kutetema tu.
Hata nyimbo zake tu inaonekana tayari amekuwa na upepo.
Mzungu wa kawaida sana. Hakuna kitu kama hicho. Mayele ni matabaki wa Mayele tu.
Kipi ambacho kinakufanya ujiamini zaidi?
Mzungu amepooza sana. Sio mzungu yule wa Marekani, sio wapi wapi. Hamna.
Kakosa staili tu ya kushangilia.
Hapana, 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 hapana. Mayele atabaki kuwa Mayele. Basi, Mayele atabaki kuwa Mayele.
Lakini mzungu kakuvutia.
No, no, no. Hajanivutia hata kidogo.
Hajakuvutia? Na kutuliza tuliza kule.
Hata kidogo. Bado sana.
Yupi ambaye amekuvutia?
Kidogo Shabalala.
Shabalala. Lakini umejisikiaje kuwatazama wapinzani leo?
Anajisikia la.
Umepata burudani?
Burudani kidogo. Unajua si pia tumeshinda leo na wenyewe wameshinda. Burudani tunapata.
Kwa mwisho wa siku bado wao wanakuwa kileleni, maana wao wana magoli mengi kuliko nyinyi.
Goli moja. Tofauti ya goli moja tu.
Wao
Wana goli 5.
nyie mmefungwa moja, wao hawajafungwa.
Hapana.
Kwa wao wana faida ya magoli mawili zaidi.
Hapana. Hapana, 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 hapana. Goli moja tu.
Mawili.
Na no, no. Maili ya kwako.
Advantage ya magoli mawili. Hamna. Wenyewe hawajafungwa.
Kileleni sisi tutaendelea kuwa kileleni. Tunakuja kileleni muda si mrefu, very soon.
Maana nanili Mdaka Mishale wanasema siku hizi anavuja sana, ndio maana.
Hapana, hapana, hapana. Ni mistake tu ndogo ndogo zinatokea na nini ndio hivyo.
Lakini mechi nyingi amekuwa akifungwa.
Hapana. Soon atakuwa atarudi kwenye mstari wake.
Kwenye mstari.
Yeah.
Wewe una imani mtarudi kileleni
Tutarudi kileleni na ubingwa tutachukua msimu huu.
tena?
Niko hapa.
Hautetemeki?
Niko hapa.
Hautetemeki kikosi hiki?
Niko hapa. Niko hapa.
Neno lako kwa wanayanga wenzio.
Nawapenda sana na pole kwa msiba.
Ukiambiwa mpe neno moja mzungu utamwambiaje?
Ajikongoje kidogo. Ajikongoje kidogo.
Kwa nini? Unaona goli lake kwanza unalizungumzia.
Bado la kawaida sana. Ni mistake ya golikipa tu imetokea na nini ndio maana kashinda.
Ukiambiwa mzungu alinunua shilingi ngapi?
Leo tuko tayari kuhesabiwa Mama Samia.
Ile shilingi 200.
200 Tanzania.
Yes.
Hiyo leo inaitwa wana Simba wote tuko tayari kuhesabiwa Mama Samia, ndio hiyo leo.
Serious? Yeah. Serious. Kweli?
Bwana, nikushukuru sana.
Asante.
Tanzania wote tunamsema mzungu ni bonge la seka, anajua, ana baraka.
Wanasemaje? Usinene ukamara, yani usiongee ukamaliza. Sisi Simba tumefanya usajili kwa kutulia, hatujakurupuka, hatujaokota takataka kama wale wenzetu upande wa pili. Sisi tumesajili vizuri na mtu kapewa muda dakika chache, mlete nani mzungu kafanya mambo yake.
Aziz Ki leo hajafunga goli. Azizi Ki hajafunga goli leo. Sasa ndio muamini kwamba yule mtu anatakiwa apewe muda, na ni kweli tumempa muda, alionyesha mambo yake ya kizungu aliyotoka nayo kule. Sasa nasema hivi, hawa kazi wanayo. Azizi Ki wamemsajili lakini hajafunga goli mpaka sasa. Sisi tunasema hivi, mzungu tunaendelea kumpa muda, na ni mzungu, ni mfungaji mmoja mzuri, na tutamshuhudia kimataifa na tutamshuhudia popote pale hapa ligi kuu ya Tanzania. Kazi wanayo. Nasema hivi, kazi wanayo, kashaanza magoli kashayaanza, na mwendelezo utakuwa ni ule ule. Kila mechi atakuwa anatupia, kila mechi atakuwa anatupia. Walimbeza sana, walimbeza sana, na ataenda kumbeza. Wataona kitu leo ambacho alichokionyesha mzungu ndio hiki. Tulisema tumpe muda awacheze kwa muda mrefu, ataonyesha mambo. Ndio huyu kashaanza kuonyesha mambo.
Tulisema tumpe muda, ndani ya mechi tatu atatupa alicho nacho. Tuache kumpa maneno ambayo sio mazuri wakati hatumjui alipotoka, ana sifa gani za kwake. Leo ametuonesha karobo tu, hata nusu haijafika. Aliotuonesha sisi ni robo, kwamba uwezo Ambao waliotolewa huko mpaka kuletwa hapa.
Kutoka Benjamin Mkapa hapa, kama unavyoona hapa bwana, hao ni mashabiki wakiendelea kushangilia kutokana na kitu ambacho amekifanya mzungu wa klabu ya Simba. Vibe hilo, wakiwa wanashangilia kuhusiana na kile ambacho kimetokea siku hii ya leo. Bana, kama unavyoona mashabiki hao wakiwa wanaimba mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu. Ni vibe bwana la mashabiki wanakwambia mlete mzungu, mlete mzungu.
Nao kazi. Kama ikitokea mwalimu akasema fulani simhitaji, fulani namhitaji, basi dirisha la usajili liko wazi na sisi kama uongozi tutafanya maamuzi kulingana na matakwa ya mwalimu. Kwa hiyo mimi niseme tu wana Simba watulie, tunafanya maamuzi sahihi kwa ajili ya kikosi chetu, tunafanya maamuzi sahihi kwa ajili ya wachezaji wetu, na kile ambacho mwalimu atakipropose na sisi tukakiona kinafaa, basi tutafuata matakwa yake. Lakini kwa sasa watulie, wasihemshwe na maneno ya kwenye mitandao. Kile ambacho ni sahihi tutakifanya na tutawajulisha.
Ahmed Ally, unasema kwamba hilo sio jambo sahihi kutoka kwenye uongozi wa Simba.
Sijakuelewa?
Hilo jambo linalozungumzwa kuhusiana na wachezaji, ina maana unakanusha kwamba sio sahihi kwa wakati huu, kwa maana halipo katika uongozi wa Simba au
Ndio maana nimesema kikosi chetu bado kinapitia maboresho, hatujamaliza. Kwa hiyo kuna mwalimu anaweza akasema namhitaji mtu fulani ama anahitaji nafasi gani, au mwalimu akasema bado mtu fulani naona hawezi kunisaidia. Kwa hiyo bado tupo kwenye maboresho, hatujafunga kikosi chetu.
Kwa hivyo tunapozungumza ni kwamba Kapama na Victor Akpan kwamba bado watabakia Simba au wanaondolewa kwa dirisha dogo, au kuna taarifa gani?
Kwa sasa bado ni wachezaji halali wa Simba, wanaitumikia Simba na wanafanya mazoezi na Simba. Mwalimu atakavyosema vinginevyo. Leo ni tarehe 20, bado siku 10 dirisha la usajili lifungwe. Mwalimu akisema vinginevyo, ndani ya siku hizi 10 tutafanya maamuzi. Wana Simba tutawajulisha, waandishi tutawajulisha. Lakini taarifa ya fulani hayupo, fulani hatakiwi, fulani kaondoshwa, kwa sasa zinabaki kuwa ni porojo na tetesi.